Sana. Ukikuja unafanya introduction, unasema wewe ni nani na dhehebu lako ni gani, ili watu wapate kuelewa, wale ambao tunaojadiliana na wao. Karibu. Panda tu.
Haya, asante sana mwenyekiti. Tunashukuru kwa wakati huo. Na jina langu naitwa Hezron Evans ama Hezron Waweru. Mimi Mmesaya, na kama vile ndugu zetu walivyo wa Mesaya, lakini wanapenda kutumia sana majina ya Kiyunani. Hata nyinyi nyote ambao mumekaa mahali hapa. Wacha kwanza niseme Baruch atah Yahweh Eloheinu melech haolam. Avienu shabashamai yiskadeshi mukata vo malkutka reashe lazonka kemo beshamayim et beharet ken lanu hayomu shilanu et kovoteinu hayon et laken. Ani Hezron Evans name meoda lehakil otka Shema Israel Yahweh Eloheinu Yahweh Echad Vakva et Yahweh Eloheka. Na sasa muda wangu ulikuwa umenipatia kwanza wakati wa kujiintroduce. Yes, sasa nisihesabia muda wangu. Sasa mada ambayo tulio nayo leo ni ya kwamba majina matakatifu ya baba yetu Yahweh, ya kwamba ama ya muumba wetu. Kwanza tuko na hiyo mada ya kwamba na je, ya kwamba tunafaa kutumia majina hayo peke yake au kuna majina mengine tunafaa kuongezea kulingana na maandiko. Nami ningependa ya kwamba ambao tumekuja mkutano, ya kwamba tuweze kusikiliza hoja na ya kwamba jinsi ambavyo nitakavyoenda, ya kwamba naomba mpate kuelewa. Wacha kwanza nianze na andiko lililoko katika kitabu cha Isaya 52 mstari wake ni wa 6. Inasema namna gani, msomaji wangu? Kitabu cha Isaya, Isaya 52 mstari wake ni wa pili, 50 na 50, angalia hapo 52:6 inasema namna gani? Kitabu cha Isaya.
Baruch atah Yahweh Eloheinu Melech Haolam.
Aha.
Kitabu cha Yeshayahu 52 mstari wa 6 imeandikwa, kwa hivyo watu wangu
Ndiyo, inasemaje? Inasemaje? Hapa maandiko inasema ya kwamba kwa hivyo watu wangu,
watalijua jina langu.
watu wa muumba wetu watalijua jina lake. Kwanza naomba kwanza tuulize jina lake, maana anajua mwalimu atakuja aseme hakatai jina hilo, ni hilo, hapingi. Na kwa hivyo kama hapingi, mimi naomba ya kwamba tuulize linafaa kutumiwa namna gani. Sasa maandiko inasema ya kwamba kwa hiyo watu wangu watalijua jina langu. Na wakati baba alikuwa anasema ya kwamba ama muumba wetu akisema ya kwamba watalijua, kwa hivyo ina maana labda walisahaulishwa au ina maana hata hawana habari nayo. Msomaji wangu, naomba sasa nipe katika kwanza nukuu ya Ellen, Steps to My Life.
Ndio.
Iko hapo, nimekuwekea hapo kwa laptop. Unipe page 15 paragraph 2. Nisomee mahali pale.
The divine name Elohim,
Hapa namnukuu Ellen. Na Ellen anasema ya kwamba habari za Mungu ambaye anaitwa God. Mimi na nukuu Kenya anasema mahali pale.
the divine name Elohim,
The divine name Elohim. Hiyo unasoma kwa maandiko hapo, unasoma wapi?
nasoma nukuu yake,
Inasema ya kwamba the divine name Elohim
is used in Genesis chapter 1,
it is used in Genesis. Yani lile jina takatifu la Elohimu linatumika katika Mwanzo. Aha.
a more generic name for God,
Ati a more generic name, yani jina ambalo lililo imara zaidi kuliko hiyo ya God.
for God.
Aha, endelea na andiko.
In Genesis 2,
Katika Mwanzo 2,
God is called Yahweh Elohim.
hiyo God, he is called Yahweh Elohim.
Elohim.
Kwa hivyo pale unasikia panasema God, kwa Kiebrania inasema ni Elohimu, na ni hivyo. So anasema it is a divine name, jina ambalo tena ni takatifu sana. Ananukuu tena hapo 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 2 Mwanzo hiyo 2:1, anasema ya kwamba tena kuna jina lingine ya kwamba Yahweh Elohim. Hiyo ni nukuu ya Ellen. Sasa funga hiyo hiyo, nimemalizana nayo. Sasa naomba unipe kitabu hiyo hiyo ya unipe Kutoka 3 mstari wake ni wa 13, tuanzie mahali pale.
3:15.
Wakati Moshe alienda kwa wana wa Israeli, ama wakati alikuwa ana kule Midiani, alimuuliza yeye, wakati nitakapofika kwa wana wa Israeli, ya kwamba waniulize yule ambaye amenituma ya kwamba jina lake ni nani. Akauliza, nitawaambia namna gani? Sasa na sisi kwenye tulitoka tuliuliza muumba wetu wakati atakapoenda kule Muthurwa, ya kwamba watu ambao watakaosikiza tuwaambie jina lako ni nani. Soma andiko.
Moshe akamwambia Elohimu,
Moshe akamwambia Elohim,
tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli,
na Elohimu tumeelewa ni ya kwamba wale ambao wanamuita God jina lake ni nani? Ni Elohim.
Yawe,
Kwa hivyo hapo wanasikia kwamba ni Elohim, ni hiyo sasa. Hapo natumai ya kwamba mmeelewa.
na kuwaambia, Elohimu wa baba zenyu amenituma kwenu,
Na kuambia Elohimu yule ambaye mnamuita God ya kwamba ambaye ni wa baba zenu. Aha.
nao wakaniuliza
Nao wataniuliza ya kwamba jina lake,
jina lake, sio majina yake, jina lake
inasema ya kwamba wataniuliza jina lake.
ni nani?
Aha, tupe habari.
Niwaambie nini?
Sasa Moshe alikuwa anataka ya kwamba wakati atakapofika kwa wana wa Israeli, ya kwamba wakati watakapouliza ya kwamba mwenye amekutuma ni nani, kwa maana kule Misri ulikuwa naomba miweza mingi na sanamu, na tena zilikuwa na majina mengi sana. Najua baba yetu haizi changanyiwa na majina za Baali na za miweza mingine ndani, ati tunamuita venye mataifa wanamuita. La hasha. Moshe anatengeneza tofauti ya watu wa mataifa na watu wateule ama na watu watakatifu. Sasa soma tusikie jibu ambayo Elohimu alimwambia.
Elohimu akamwambia Moshe,
Elohimu akamwambia Moshe,
mimi niko ambaye niko.
mimi niko ambaye niko.
Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu.
Tupe habari. Mimi niko amenituma kwenu. Mstari wa 15.
Tena Elohimu akamwambia,
Tena Elohimu akamwambia
waambie wana wa Israeli maneno haya,
ya kwamba uambie wana wa Israeli maneno haya.
Yawe, Yawe
Ati anasema ya kwamba Yawe, lakini katika ile tafsiri pale inasema, kwa maana hiyo ni tafsiri tena ya Union Version imechapishwa na Bible Societies of Kenya pamoja na King James na whatever zingine hizo ziko pale.
Elohimu wa baba zenu.
Sasa hapa mwenye kutafsiri anasema ya kwamba the Lord ama Bwana Mungu, lakini nichukulie Kiafrika hapo, hiyo yenye iko hapo chini ya nyekundu hiyo. Sasa nataka unisomee hiyo hiyo aya, unisomee mafafanuzi yake inasema namna gani. Habari za mimi ambaye niko, ama pale inasema ya kwamba Bwana Mungu, ya kwamba kulingana na tafsiri hiyo inasema ni nani?
Biblia ya Kiafrika,
3:15 mafafanuzi yake inasemaje?
mimi niko,
Anasema ya kwamba mimi niko,
yani mimi ndiye ambaye sikuumbwa, lakini ndiye anayeumba.
mimi ya kwamba ndiye ambaye anayeumba.
Kwa asili ya Kiebrania jina hili liliandikwa bila vokali,
Ati kwa asili ya Kiebrania jina hili liliandikwa bila vokali.
yani Yod He Waw He, na likatamkwa Yawe,
Tupe habari, soma pale chini. Aha. Sasa soma hapo chini.
Bwana.
Hapo panasema Bwana. Pale unajua pameandikwa jina Bwana, Bwana Mungu. Sasa kosa lilikujia kwa watu ambao wanaitwa watafsiri. Hao ndio waliopoteza kabisa. Ni kwa sababu gani? Msikize venye anasema Bwana. Aha.
Tangu nyakati za mwisho za Agano la Kale,
Tangu nyakati za mwisho wa Agano la Kale
Waisraeli waliacha kulitaja hadharani jina la Mungu
Waisraeli wakaacha kulitaja jina hilo la Yawe hadharani. Aha.
na badala yake wakaweka hapo neno Adonai,
Ati na badala yake hapo akaweka jina ama neno Adonai.
Bwana.
Aha.
Kwa hivyo Bwana
Kwa hivyo neno Bwana na sio jina, neno Bwana.
limekuwa jina linalotumika mahali pa Yawe,
Kwa hivyo neno Bwana limekuwa linatumika mahali pa nani?
pa Yawe
Kwa hivyo mahali panasoma Yawe, wao wanasoma.
Bwana.
Nipe kitabu cha hiyo Efeso hiyo Hosea 2 mstari wake ni wa 10. 16. Maneno ya Bwana. Bwana kwanza kwa watafsiri. Wacha tuulize wenye chuoni yao wanasemaje habari za Bwana. Maana wao walichukua tu jina kutoka na huko wakakuja wakapachika, wakasema tunaweza muita muweza wetu ama Yawe wetu, tunaweza muita Bwana.
Hosea
Sasa maana ya Bwana ni nani?
2:16.
Hiyo 2:16 kitabu.
Tena siku hiyo itakuwa, asema Yawe,
Tena maandiko yanasema ya kwamba siku inakuja asema Yawe,
utaniita Ishi,
ati ya kwamba utaniita Ishi, na maana ya Ishi ni mume wangu.
wala hutaniita tena Baali.
Aha. Kwa hivyo inawezekana kuna watu wanamuita Yawe Baali hapo kulingana na hilo andiko. Anasema ya kwamba na itakuwa ya kwamba hamutakuwa mnaniita tena Baali, lakini mtaniita Ishi. Sasa tunauliza maana ya bahari, maana yake nini? Soma mafafanuzi yake.
Ishi maana yake mume wangu.
Aha. Ishi maana yake ni mume wangu.
Baali
Jina hilo ambalo linasema ya kwamba hamutakuwa mnaniita tena bahari, ndiyo.
maana yake ni Bwana.
Kwa hivyo pale ambapo wanasema mahali pa Yawe, wakatoa wakaweka jina Bwana. Kwa hivyo maana ya Bwana ni nini?
Baali.
Sasa unaona watu wanaabudu bahari lakini hawajui. Yesaya ama Elia wakati wake aliwaambia watu waache kuabudu bahari, lakini wengi walikataa. 18:21 kitabu cha Wafalme wa Kwanza, alikuwa anawaambia Waisraeli waache kwenda kwa mawazo mawili, na ndiyo maana leo Yawe anasema ya kwamba watu wangu watalijua jina langu, basi hawatakuwa wananiita tena bahari, watakuwa wananiita Yawe. Soma andiko inasema namna gani baba?
Wafalme wa Kwanza.
18 mstari wake na 21.
Naye Eliya akawakaribia watu wote akanena,
Wakati wa Elia pia Waisraeli walikuwa wanaabudu Baali, na pia labda wao hawakuwa wanajua.
mtasitasita kati ya mawazo mawili hata lini?
Elia akawasogelea akawauliza, muta sita sita hata lini katika mawazo mawili,
Yawe akiwa ndiye Elohimu,
ya kwamba kama Yawe ndiye muweza ama kama ndiye Elohimu.
mfuateni,
Kwa hivyo maandiko, Elia akasema basi mfuateni,
bali ikiwa Baali
lakini nasema ya kwamba bali ikiwa Baali, yani ikiwa kama Bwana basi ndiye Elohimu,
ni Elohimu, haya mfuateni yeye.
anasema ya kwamba basi mfuateni yeye.
Wale watu hawakumjibu neno.
Wale watu hapa ni habari za maandiko, tena habari za elimu, na mimi nisitaki niwapoteze watu, nataka waelewe. Nipe Mwanzo 2 mstari wake ni wa 4, inasema namna gani? Kwanza tumeshajua jina la muumba wetu ni Yawe, na mwalimu yeye atakuja aseme akatai, na hata wengi wetu najua maana wanasemanga kwamba Yawe ni Mungu, Yawe ni hiyo, tunaimbaga sana, lakini ikifika ni kulithibitisha lile jina kwa kuhubiriwa nalo, hapo ndio matatizo inaingiliaga. Msomaji, nipe hiyo Mwanzo 2 mstari wake ni wa 4.
Ndio
Changamka baba sasa,
hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilivyoumbwa
niko na dakika 9 angalau. Hivyo ndivyo mbingu na nchi zilivyoumbwa
siku ile Yawe Elohimu alipoziumba mbingu na nchi.
siku zile ambayo Yawe Elohimu alimaliza mbingu na nchi. Chukua Kiafrika unisomee hiyo haya.
2:4.
Kiafrika, changamka baba.
Niko hapo mwalimu wangu.
Hiyo Kiafrika hiyo 2 mstari wake ni wa 4.
Inasema hivi 2 mstari wake ndio 4.
Mwalimu alikuja kufanya mazoezi.
Basi huo ndio mwanzo wa mbingu na nchi zilipoumbwa,
Inasemaje? Hapo basi huo ndio mwanzo wa mbingu na nchi zilipoumbwa.
Bwana Mungu alipozifanya nchi na mbingu.
Kulingana na tafsiri hiyo inasema ya kwamba Bwana Mungu alipozifanya mbingu na nchi. Soma mafafanuzi yake pale chini.
Katika mapokeo ya maandishi
Katika mapokeo ya maandishi anatumia jina Yawe.
anatumia jina Yawe.
Subiri hapo. Katika mapokeo ya maandishi anatumia jina gani?
Yawe,
Jina Yawe. Maliza andiko.
jina halisi la Mungu wa Israeli.
Ati jina halisi, jina halisi la yule ambaye ni muweza wa Israeli. Na tukaona mahali panasoma Mungu kulingana na Kiisraeli ama Kibrania inafaa kusemwa Elohim. Na ndio maana unaonanga Waislamu wao wanga hawatafsiri ara, lakini ukimuuliza mwalimu yeye anawajua hiyo ni inaweza ikatafsirika. Na ndio maana wao wanahifadhi Qurani yao mpaka leo na kwa jina la Allah, na iko na maana unaweza ukatafsiri. Sasa pale ikasema ya kwamba lile jina mwandishi wa kitabu kile anatumia hilo jina la kwamba la Yawe, tena jina halisi la muumba wa mbingu na nchi. Msomaji wangu, hebu nipe hiyo hiyo kitabu ya Kiafrika hiyo.
Mwalimu,
Sasa tunasoma katika aya katika kitabu hicho. Naomba unipe kitabu cha Mwanzo 22 mstari wake ni wa 14. Wakati Ibrahimu alitengeneza altare, akatengeneza madhabahu ili ya kwamba amtoe mwanawe, ile altare aliita jina gani? Tupe andiko baba, inasema namna gani?
Inasema 22:14 kitabu cha Mwanzo.
Aha. Sasa ndio mwalimu anafanya sasa mazoezi kwa uwanja wa vita. Changamka na andiko baba.
Inasema mahali pale Abrahamu akapaita jina lake.
Yaani kama mwalimu hajaiona kivumbi leo, leo atakipata. Yaani mwanafunzi wake leo ndiye anamfundisha. Soma andiko baba.
Inasema mahali pale Abrahamu akapaita jina lake
Aha. Mahali pale Ibrahamu ambaye ni baba yetu akapaita jina lake.
Yawe Yire.
Hiyo unasoma haya ama sio haya?
Aya, Yawe Yire.
Ati akapaita jina lake 15:17 kitabu cha Kutoka inasema namna gani? Changamka baba na andiko.
Kitabu cha Kutoka 15 mstari wake ni wa 17.
Mstari wake ni wa 17. Ibrahimu akapaita mahali pale Yawe Yire. Sasa kile ambacho tutarudi tuulize sifa ya kwamba baba yetu inawezekana ya kwamba awe na majina mengi, kwa maana wengine wanamuita Yehova, wengine wanamuita Mungu, wengine wanamuita Ngai. Hayo majina yote kweli ni yake? Wacha tutamuuliza, maana maandiko yako hapa. Soma andiko baba, inasema namna gani?
15:17 inasema utawaingiza na 15:17 kitabu cha Kutoka
Changamka na andiko. Inasemaje? Utafanya nini? 15 17 15.
17:15
Soma inasema namna gani?
inasema hivi: halafu Musa akajenga altare
Aha. Halafu Moshe akaijenga altare, akaliita jina lake Yawe.
akaita jina lake Yawe Nisi. Nisi
Kwa hivyo mahali pale watumishi wa Yawe walitumia majina gani?
Yawe.
Sasa wacha tufunge hiyo. Sasa chukua Union Version tuendelee nayo. Nipe 16:21 kitabu cha Yeremia, ya kwamba Yawe anasema ya kwamba nitawajulisha mara hii tena nitawajulisha mara nyingine, ya kwamba jina langu, ya kwamba ili ya kwamba watu wapate kunijua. Wakisha kunijua basi majina ya Baali hatutayachaja tena. Soma andiko inasema namna gani?
16
Aha, kitabu 16:21 kitabu cha Yeremia.
inasema basi
Aha. Hapa Yawe anasema ya kwamba basi tazama,
tazama, nitawajulisha mara moja hii,
Yawe anasema ya kwamba nitawajulisha mara moja hii tena, anasema ya kwamba nitawajulisha na mkono wangu na tena na nguvu zangu,
nitawajulisha mkono wangu na nguvu zangu, nao watajua ya kuwa
nao watu wote watajua ya kuwa, ati nao watajua ya kwamba jina langu ni nani, na wamekwisha kujua jina lake ni nani.
jina langu ni Yawe. Yawe. Yawe.
Mimi hata nikiweza kaa chini hapo, watu wamekwisha kuelewa. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 8 mstari wake ni 43. Wakati Suleimani alijenga hekalu, ya kwamba alipiga magoti na akaomba na akasema ya kwamba jambo moja, ya kwamba watu wote wa dunia, sio Israeli peke yao, ati ya kwamba wao ndio wanamuita vile, na si ati ya kwamba ati kila mtu na kila kabila walipewa ufunuo wao ama injili yao na jina lao wenyewe. Haiwezekani, kwa sababu hata mwalimu, asante, kwa sababu hata mwalimu mwenyewe ako na kitabu pale ameandika Pastor Francis Ndasha, jina la baba yake anaitwa Katifa. Na katiba kulingana na kutafsiri, kama tunaweza tukatafsiri majina tena, hata jina la baba linafaa kutafsiriwa. Kwa sababu gani? Kwanza munielewe kusema jina Katiba, na kwanza asinistaki kwa sababu hilo ni jina la baba yake, unajua anaweza ita polisi. Kusema katiba na kusema na Kiingereza ni constitution. Kwa hivyo kama tunaweza tumia vile, tunaweza kuwa tukipoteza maandiko. Sasa msomaji, naomba unisomee andiko kwa sababu hatufai kutafsiri majina. Sasa nisomee andiko inasema namna gani?
Wafalme wa Kwanza 8:43.
Ndiyo.
Basi usikie huko mbinguni
Basi Suleiman anamwambia Yawe, usikie ukiwa huko mbinguni, tupe habari,
makao yako, ukatenda kwa kadri ya yote yatakayokuomba
ukatende kwa kadri yote tutakayokuomba huyo mgeni.
mgeni huyo, ili watu wote wa dunia, ili watu wote wa dunia, ili watu wote wa dunia
Rudia tena, rudia tena. Sio watu wa Israeli, ili ya kwamba watu wote wa dunia
wapate kulijua jina lako, jina lako, jina lako
ati wapate kulijua, wapate kulijua. Kwa hivyo baba yetu anahimiza sana ya kwamba watu wake walijue jina, na sio ati majina yake, jina.
lake, lake.
Kwanza kuna jina linatumika linaitwa Yehova. Kwanza mimi ningeweza ya kwamba niwaonyeshe Yehova ilitoka wapi, nichukulie analytic study ya Christianity versus Islam. Hicho kitabu kimeandikwa na Muislamu, anafanya analytic, ana compare yani dini ya Wakristo na ya Waislamu wenyewe. Sasa kwa mujibu wao anasema habari za Jehova ilitoka wapi? Nipe ukurasa wa 94 inasema namna gani, msomaji wangu?
Kurasa ni wa 94.
94 katika kitabu cha Analytic Study of Christianity versus Islam inasema namna gani?
Tasoma kama ilivyoandikwa.
Tupe habari.
Clearly, the Old Testament prophets
Aha. The Old Testament prophets,
directed people to Yahweh,
they direct the people to Yahweh, yani the only God.
the only God. They showed therefore the way to Yahweh,
They therefore showed people to nani?
To Yahweh.
Kwa hivyo wale ambao manabii wa zamani ya kwamba walielekeza watu wapi?
Kwa Yawe.
Kwa Yahweh.
Maliza haya.
In fact, people were claiming on the name of Yahweh
Aha. Ya kwamba watu walikuwa wanalitia jina la Yawe
since the time of Adam.
kuanzia wakati wa nani?
Adamu.
Jina la Yawe halijaanza kutumika hapa, linaanza kutumika wakati wa Adamu. 117 inasema namna gani? Hicho kitabu hapo hapo tu 117. Niko na dakika 3 ndugu yangu.
Inasema
Aha, dakika 2. Aha, inasemaje?
the word Jehovah
The word Jehovah
is a mistaken pronunciation
is a mistaken pronunciation of this word.
of this word. The mistake arose when a Christian scholar,
Anatuambia kwamba hili jina la Yehova, na hata ukisoma King James pale mwanzo hapo hapo, ukisoma Dibaji na pia usome hata hiyo hiyo Union Version hiyo, jina Jehova walilifikiria kama waliweke mahali pale, wenyewe ndio walifikiria, si ati ya kwamba lilikuwa pale. Inasema ya kwamba is a mistaken pronunciation. Changamuka. When a Christian scholar, huyu anaitwa Petrus, Pope Petrus Galantinus,
Petrus Galantinus, around AD 1520,
ati mwaka wa 1520
he combined the consonant YHWH
akalichukua lile jina la YHWH, akachukua zile voice za nani?
with the vowels belonging to a different word, Adonai,
Belonging to a different word, Adonai, ndio likatokea jina Jehova.
Jehovah.
Hii mwili yangu imekuwa baraa. Kwa hivyo baba yetu awabariki na awatende mambo mema. Baadaye tutarudi katika ribato. Kwa hivyo mwenyekiti, karibu na baba yetu aweze kuwabariki sana.
Haya, tunashukuru kwa sababu mwalimu ametumia dakika zake 20 vizuri, lakini sijui kama mimi ndio nimesahau, lakini hakuweza kujitambulisha ili watu wafahamu yeye ni wa dhehebu gani. Nafikiri akirudi mara ya pili ataweza kufanya hivyo. Ametumia dakika zake 20 za kipindi cha kwanza. Sasa ni wajibu wangu kumpandisha mwalimu wa pili ambaye atakayekuja nyuma yake na yeye aweze kutoa hoja kuhusiana na mada ya leo. Kwa hivyo Mwalimu Ndacha, ukiwa tayari utanionyesha kwa ishara ya mkono, ama ni Mwalimu Frank? Haya, nafikiri ni Mwalimu Ndacha atapanda jukwani na yeye aweze kutoa hoja zake kwa dakika 20. Alafu tutakuwa ni wa kumsikiza. Alafu baadaye watarudi kwa dakika 10 10 kwa ajili ya kusawazisha. Karibu sana mwalimu. Ukianza utaniambia.
Aya, asante, asante sana Bwana Mwenyekiti kwa nafasi hii ambayo nimeweza kupata ya dakika 20 kwa ajili ya kupeleka mada hii inayohusiana jina la muumbaji na jina la mwanawe. Hebu nisaidie 30 mstari wa 4 kitabu cha Methali. Kitabu cha Methali, anza kuhesabu, anza kuhesabu. 30 mstari wa 4 kitabu cha Methali.
Inasema hivi:
Na hebu soma tusikie.
ni nani aliyepanda mbinguni na kushuka chini?
Aha.
Ni nani aliyekamata upepo kwa makonzi yake?
Twende.
Ni nani aliyefunga maji ndani ya nguo yake?
Alafu
Ni nani aliyefanya imara ncha zote za nchi?
twende.
Jina lake ni nani?
Na
Na ni nani jina la mwanawe?
kama kwa hivyo ni vizuri kujua jina la Mungu, jina la muumbaji, na vile vile ni vizuri kujua jina la mwanawe.
Wajua.
Ndivyo Biblia inavyosema, na natumai ya kwamba Biblia unaisoma ni ile walikuwa wanasoma, si ndio?
Naam. Naam.
Haujabadilisha, umechukua ile walikuwa wanasoma.
Hapana. Kabisa.
Sasa naomba unisaidie, kitabu kinaitwa Mwanzo 6 mstari wake ni wa 2, maana tunaangalia jina la Mungu ama jina la muumbaji na jina la mwanawe. Hiyo ndio mada ya leo. Soma tusikie
Inasema hivi 6:2 Mwanzo.
inasemaje.
Wana wa Mungu waliona hao binti wa...
Kutoka tafadhali, Kutoka, kitabu cha Kutoka 6 mstari wa 2 inasemaje?
Inasema hivi Kutoka 6:2.
Naam.
Kisha Mungu akasema na Musa akamwambia,
Wakati waliposoma Walikuwa wanataja hiyo jina Mungu ama walitaja Elohim?
Walitaja Elohim.
Hapo kuna Elohim?
Hapana.
Ni jina gani liko hapo?
Mungu.
Na mbona sasa walisema Elohim na ilikuwa imeandikwa Mungu hapo? Si unaona sasa leo naomba uchukue sasa Biblia yenye yao iko hapo. Inaitwa iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Iko hapo, si ndio hiyo?
Naam.
Sasa naomba usome hilo hilo andiko kwenye hiyo Biblia yao. Sasa ile kitu nimeshangaa na wao wana Biblia yao na badala wasome yao walisoma hiyo, alafu kwenye matamshi wanaweka yao, si ndio?
Naam.
Hebu soma hiyo.
6:2 Kutoka.
Twende.
Inasema, kisha Elohimu akasema na Musa
Inasemaje? Elohimu akasema na Musa akamwambiaje?
akamwambia, mimi ni Yawe.
Ate mimi ni nani?
Ni Yawe.
Kwa hivyo Elohimu si jina. Yahwe ndio jina lake, si ndio?
Naam.
Haya, soma ile ingine. Hiyo ingine ambaye walikuwa wanasoma.
Inasema hivi, kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova.
Inasemaje? Sasa hiyo ingine imesema mimi ni Yahwe, hii ingine ikasema mimi ni Yehova.
Yehova.
Na wakati walipokuwa wanafundisha walitumia Biblia gani? Yenye inasema Yahwe ama yenye inasema Yehova?
Yehova.
Sasa ile inasema Yahwe waweka chini, maana hawakuitumia. Labda sasa wakuja watumie baadaye. Sasa mimi nashangaa walitumia Biblia ambayo inasema jina la Mungu anaitwaje? Yehova.
Yehova.
Lakini wao wakawekaje?
Elohim.
Wakaweka hapana, Elohim ni jina Mungu. Mungu Elohim. Jina lake Yahwe.
Yahwe.
Alafu akasoma kitabu kimeandikwa na Waislamu. Akasoma kitabu kimeandikwa na Waislamu, akasema jina hili, yani elimu yake, akaenda kwa yule mwalimu wa Kiislamu amfundishe yeye, ina maana anakubaliana yeye, si ndio?
Naam.
Akasema jina Yahwe limetumika kuanzia Adam, si ni hivyo?
Naam.
Sasa nisaidie hiyo hiyo Biblia walikuwa wanasoma 6 mstari wa 3.
Naam.
Sasa alafu nimwekee hoja.
Mwanzo.
Kama mwalimu wa Kiislamu ndiye alifundisha yeye Kutoka 6:3. Sasa yule mwalimu wa Kiislamu nataka nimweke kwenye darubini, alafu yeye nimuulize swali katika hoja, akipata dakika 10 aje anijibu. Maana mimi sikatai jina Yahwe wala sikatai jina Yehova, sikatai kwa sababu maelezo ni yale yale. Alafu kitu kingine ningetaka akija atufundishe Elohim ni kusemaje? Elohim ni kusemaje? Yashua ni kusemaje? Soma hiyo kwanza.
Inasema hivi, nami nilimtokea Ibrahimu
Inasemaje? Nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo Sasa kama Mungu Mwenyezi,
na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova.
nani? Kwa jina langu Yehova ama kwa jina langu Yahwe.
Kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao.
Sasa naomba uchukue Biblia yao sasa unisomee hiyo hiyo Kutoka 6 mstari wa 3. Biblia hiyo yao na uisome kwenye gozi. Kwenye gozi inaitwaje? Soma kwenye gozi.
Inasema maandiko matakatifu, neno la Yawe.
Hiyo ni neno Yahwe. Si ndio?
Nam, nam,
Yahwe ni neno, ni jina la Kiebrania, si ndio?
nam.
Sasa kwanza soma hiyo 6:3 alafu tuendelee. Inasemaje?
6:3 inasema, nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Elshadai.
Inasemaje? Twende. Kama kwa hivyo Ibrahimu ukimuuliza Mungu anaitwaje, atasemaje?
Elshadai. Elshadai.
Twende.
Inasema, bali kwa jina langu Yawe, Yawe sikujulikana kwao.
Kwa jina langu Kwa hivyo Ibrahimu, Isaka na Yakobo wanajua Yahwe?
Hapana.
Wanajuaje?
Elshadai.
Sasa alafu atuambie Mungu ana jina moja ambapo Ibrahimu hamjui Yahwe, anamjuaje?
Elshadai.
Anamjuaje?
Elshadai.
Na kwa mujibu wa kitabu cha Waislamu jina Yahwe limeanza kutumika tangu lakini Ibrahimu hakujua jina Sasa ukuje utuambie sasa, kwa nini Ibrahimu hakujua jina Elohim, hakujua jina Yahwe?
Adam, hilo.
Uje utuambie. Na kama Ibrahimu hakumuita Mungu Yahwe, alikuwa anamuita jina gani?
Tuko pamoja?
Naam.
Hiyo ni Biblia yao Alafu sasa tuangalie Biblia hii ambayo inaandika.
kabisa.
Kwanza nisaidie kitabu cha 9:95 Warumi, hiyo yao. Hii ingine wacha. Maana mimi sina shida na jina Yahwe, sina shida naye, wala sina shida na jina Yashua, sina shida na hiyo. Soma tusikie.
9:5 kitabu ni cha Warumi.
Maliza.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema ambao mababu ni wao,
ambao mababu ni wao,
na katika hao alitoka Masihi kwa jinsi ya mwili.
na katika hao Maliza.
Ndiye aliye juu ya mambo yote.
Alitoka nani?
Alitoka Masihi kwa jinsi ya mwili.
Maliza.
Ndiye aliye juu ya mambo yote.
Nani?
Yawe.
Nani?
Yawe.
Kwa hivyo hapa tunaona Masihi anaitwaje?
Yawe.
Anaitwa Yawe.
Naam.
Sawa eh?
Naam.
Na Masihi ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Ni mwana wa Yahwe, wa Elohim.
Naam. Naam.
Ni mwana wa Elohim. Lakini anatumia jina Yahwe wakati Yahwe ni baba ya?
Ni baba yake.
Kwa hivyo Yahwe linatumika kwa Elohim na kwa mwanawe.
Naam.
Hiyo jina linatumika. Sasa ile kitu ambaye ningetaka akuje watuambie, maana mimi, hebu nisaidie Kutoka 7 mstari wa kwanza. Sijui tunaulizanaje katika kutaja Mungu jina Mungu na kusema Elohim. Ni kama kusema bread, mkate. Sasa unasema wewe sema bread. Usisema mkate. Hii hata si mjadala. Tafutani mjadala mwingine. Soma hiyo.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Yawe akamwambia Musa,
Yawe akamwambia Musa, angalia,
angalia, nimekufanya wewe kuwa kama Elohim.
Wewe nimekufanya kuwa kama nani?
Elohim kwa Farao.
Sasa yule ambaye anaongea hapo anaitwaje?
Yawe.
Anamwambia nani?
Musa.
Nitakufanya kama
Yawe. Elohim.
Nitakufanya kama Elohim.
Naam.
Yahwe anamfanya Musa kuwa Sasa ungetuambia Musa anapokuwa Elohim, anapofanywa kuwa Elohim kwa Farao, maana yake nini?
Elohim.
Maana yake, kwa hivyo Elohim si jina. Si jina. Katika Kiebrania kuna maana yake. Jina Bible, Biblos, unaona hapo inaitwa neno la Yahwe. Hapo juu inaitwa Bible. Biblia ni neno la Griki likiwa na maana mkusanyiko wa vitabu. Neno Elohim ni neno la Kiebrania likiwa na kitenzi kinachosema wingi wa nguvu. Ukisema tu wingi wa nguvu umetamka Elohim. Elohim. Ndio unaona watu ambaye wanatetea utatu. Wanatetea utatu kwa jina Elohim. Maana Elohim ni wingi. Wingi wa nini? Wingi wa nguvu. Kwa hivyo Mungu ni jina linalotokana na neno Elohim, Mungu ama Bwana katika capital letter. Lakini akaja akatoa jina Bwana ambalo ni la Baali. Jina Bwana katika Biblia limegawanyika katika sehemu mbili. 26:13 Isaya. Bwana ni neno linalotumika kumuita Yahwe ama kumuita Yehova. Yehova, Yahwe, Bwana. Kwa njia gani? Soma tusikie.
26:13.
Kitabu cha Isaya. Inasemaje?
Inasema hivi.
Maliza.
Inasema Twaa kinubi.
twende. 26:13.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema ewe Bwana, Bwana,
ewe wewe
Mungu wetu,
wewe Bwana Mungu wetu,
mabwana wengine zaidi ya wewe,
mabwana wengine zaidi ya wamefanyaje?
wewe Wametumiliki.
Kumbe kuna mabwana wengine, lakini Bwana wetu ni Mungu lakini kuna mabwana Kwa hiyo ukiona jina Bwana capital letter zote kwenye Biblia linaongelea Mungu, lakini kuna mabwana wengine, Hawa walikuwa naongelea Baali.
wengine, wetu, wengine. wengine.
Baali ni bwana wengine ama ni bwana mwingine au miungu mingine, lakini Mungu wetu katika Biblia anaitwaje?
Bwana.
Jina Bwana linatamka kama Elohim. Jina lake anaitwa Yahwe. Anaitwaje?
Yahwe.
Anaitwa Yahwe. Yahwe ni jina la Mungu wetu. Kwa ufupi anaitwa Yahu. 68:4 Zaburi. Soma usikie. Hiyo ni Biblia tunasoma.
Si ati ya kwamba tumeenda kwa kanisa yenu tukasoma.
68.
Mstari wa 4 Zaburi inasemaje?
Inasema hivi, 68:4, kitabu ni cha Zaburi.
Maliza.
Inasema, muibieni Mungu, lisifuni jina lake, mtengenezeni njia ya barabara, apitaye majangwani kama mpanda farasi.
Inasemaje? Muibieni Mungu. Maliza. Maliza.
Jina lake ni Yahu.
Ni ati
Jina lake ni Yahu.
jina lake ni nani?
Yahu.
Ni mimi nimesema au Biblia?
Biblia.
Ni Biblia imesema, si ndio?
Nam.
Lakini sasa leo kuna majina ambaye yametoka kwenye Kiebrania. Elohim, Yahweh, Yashua. Sawa eh?
Nam.
Yashua ikiwa na maana Mungu ni mwokozi, Yashua. Ama Elohim ni mwokozi, ama Yahweh ni mwokozi. Ndiyo maana yake Yashua. Na jina Elohim maana yake ni wingi wa nguvu, aliye mwingi wa nguvu, Elohim. Jina lake Yahu, Yahweh. Tunaelewana eh?
Nam.
Sasa hawa walio tafsiri hiyo Biblia wamekuja naye wamesema neno la Yahweh. Naomba uende katika utangulizi wake, utangulizi wa hiyo Biblia. Utangulizi wake. Hapo hakuna Mwibrania hata moja. Ndio naona wametafsiri tu jina Yahweh, Elohim, Yashua, lakini maneno mengine yote yako sawa sawa na Biblia hiyo tunasoma hapo. Sasa hiyo ni mjadala ambaye tunapoteza muda, maana ukisoma ile ni hiyo hiyo, hakuna tofauti iko hapo. Elohim, Yashua, Yahweh, Jesus Christ maana yake. Soma hiyo, Kristo Masihi, Yesu Mungu anaokoa.
Inasema hivi,
Soma tusikie.
jopo lilijumuisha wakereketwa na pia walimu wa lugha ya Kiswahili
Walimu wa lugha ya Kiswahili
ambao ni Ustadhi James K. Kituzi,
mmoja anaitwaje?
James K. Kituzi akishauriwa na mwalimu Dennis Oigara, wakihakikisha kuwa lugha sanifu na isiyokanganya wasomaji na wasemaji wa Kiswahili imetumika.
Safi. Alafu twende, imetumika.
Pia walihusika watu walio na tajriba katika masuala ya elimu na imani
Wanaitwaje? Endelea.
ya Kimasihi wakiongozwa na Jackson Kimani,
Maliza. Jackson Kimani ni wa Kimasihi.
ni wa Kimasihi,
Kimani ni Muibrania.
ni Mkikuyu, chini ya uongozi wa Askofu Peter G.
Haya, mwingine.
Kehara
Kwa hivyo hapa kuna Kimani na Keha, ndio wametafsiri Biblia gani hiyo?
na Kehara. Nam.
Sawa eh?
Nam.
Lakini wakarudisha majina yanayotumika na Waibrania.
Waibrania.
Sasa tunapokuja hapa kwetu sisi, tunapotumia Biblia ya Kiswahili, mahali aliposoma yeye inasema Mungu anaitwa Yehova, lakini hilo jina mtu anaitwa Ibrahimu hajui jina hilo, anamjua El Shaddai ama Mungu Mwenyezi.
Nam. El Shaddai.
El Shaddai ni kusema Mungu Mwenyezi, Elohim ni kusema mwenye nguvu.
Nguvu.
Tuko pamoja eh?
Nam.
Sasa hii mada ya leo nadhani ya kwamba waje watuambie katika Biblia waliotumia ambayo walisoma mwanzo ilikuwa imetaja jina Yehova na wakatoa maana yake kwenye maelezo.
Nam.
Wanakataa maelezo hiyo kwa hoja gani? Si wamesoma kitabu cha Waislamu na wakakubali maelezo ya Waislamu?
Nam. Kabisa.
Wanakubalije maelezo ya Muislamu wanakosa kukubali maelezo ya Biblia?
Ya Biblia
Waje watuambie kama ni Waislamu watarajiwa ama ni nani hawa? Ama ni Waislamu? Tunaona huyu anakuja kuongea hapa maneno ya Kiebrania na ni Mkikuyu. Hiyo maneno ya Kiebrania kwa nini usiwaseme kwa Kikuyu? Nini nakuzuia kama si mfungwa? Ati Elohim. Sasa nani amejua ulisema nini hapa? Si ugeuze hiyo maneno kwa Kiswahili. Unakaa kama Waislamu wanaongea Kiarabu na ni Waarabu. Hata hatujui umesema nini. Umeongea kama umeongea kwa hewa. Wasema watu unapoongea kwa lugha yenye watu hawasikii, tafsiri. Sasa tulijua kama ulisema hawa watu ni mang'ombe, hawa watu ni mapuda, ungetafsiri. Sasa ulituongeleza hapo kilugha yenye tuelewi. Cha nini? Kwa hivyo mimi nadhani ya kwamba jina Yashua mimi silikatai, wala jina Elohim silikatai, jina Yehova silikatai, maana majina hao yote yako kwa maandiko.
Kwa maandiko.
Sasa kibarua walio nacho ni kutoa hayo majina kwa maandiko. Hiyo sasa, hiyo ndio tunapigana hapa. Akisema haitwi Yehova, nasoma Wakuje watoe, wavute. Si ndio?
Naam.
Maana imeandikwaje?
Imeandikwa vivyo hivyo.
Sasa soma Luka 1, Mathayo 1:21. Mathayo 1:21. Soma hiyo.
Inasema hivi.
Inasemaje?
1:21, kitabu ni cha Mathayo.
Soma.
Inasema, Naye atazaa mwana,
Twende. Mariamu atazaa mwana,
nawe utamuita jina lake Yesu.
Ni mimi nimesema ama limeandikwa?
Imeandikwa.
Waje Waje wavute.
wavute.
Yaani ile kibarua wako naye ni watafute ile inaitwaje ile kitu ya kuvuta?
Raba.
Raba. Sasa mna kibarua ya raba. Mmenunua? Maana mna kibarua mahali pameandikwa Mungu mnavuta. Lakini wale walivuta wakaweka kwa hiyo yenu. Ni Kihara na Kimani. Afadhali wangevuta Waibrania, Lakini walivuta Kihara na Sasa Kihara na Kimani walivutafutaje?
Waibrania. Kimani.
Wakikuyu. Afadhali hata mungechanganya Waluhya, Wameru, mkusanyike muweke. Lakini Kihara na Kimani. Haya. Sasa kwanza kwa dakika zangu mbili ni ya kwamba mimi jina Elohim ni wingi wa nguvu, Yahweh linaandikwa katika capital letter 4. Capital letter 4 kwanza alisomeki. Ndio lisomeke Yahweh mpaka uongeze. Waibrania hawaandiki hivyo umeandika hapo. Wameandika kwa jina matamshi 4 tu, namba 4.
Y
Y W H W.
H W.
Wameandika tu hivyo. Sasa nyinyi mwenye aliambia waandike Yahweh, muje mtuambie ni nani? Maana Waibrania hawaandiki hivyo. Wanaandika tu dama ngapi?
Ine.
Ine. Herufi ngapi?
Ine.
Herufi ngapi?
Ine.
Lakini wao kwa hiyo yao ni herufi 4.
Hapana.
Bado mpaka wao wamefanya ukarabati. Kwa hivyo mimi nafikiri iko hivyo na sipingi, maana hiyo herufi 4 zinatengeneza ya Yahweh ama Yehova. Hiyo sasa ni lugha. Tuongelee kitu inaitwa lugha, wala si kuongelea jina.
Tunashukuru kwa sababu mwalimu pia amekuja nyuma kwa dakika 20 kuchunguza madai ya mwalimu aliyetangulia. Ameweza kutoa hoja zake na tumeweza kumfuatilia kwa makini sana kwa wale ambao wanaofuatilia mjadala huu ulipoanza. Kwa hivyo sitakuwa ni wa kupoteza muda. Mwalimu wa kwanza aliyetangulia ako na dakika 10 kujitetea ama kutoa hoja za kuthibitisha kuwa alichokisema ni kweli. Na mwalimu aliyetoka jukwani ameacha hoja ambao angependa kujibiwa, nasi tutakuwa ni mashahidi kuwa amejibiwa. Kwa hivyo mwalimu, sijui kama ni yule aliyekuja kwanza, kuja tu, tutakuwa tunaombea hii jukwaa kwa dakika 10, alafu tutakuwa ni wa kufundisha.
Kwa hivyo na wasalimu wakaazi na wenyeji wa area hii ambayo tunaipenda ya Kamukunji, tunawakaribisha.
Before injili ijakuja Kenya.
23:7 kitabu cha Yoshua.
Yoshua akienda kufariki, kuna usia ambao aliachia wana wa Israeli ambao tunafuata. Soma.
Inasema kwamba msiingie kati ya mataifa haya.
Kwa hivyo hawa ni Waisraeli, hawa ni Waisraeli wanaambiwa ya kwamba hawa ni watu wa mataifa ambao watabaki. Wasiingie kati yao. Endelea.
Haya yani yaliyobaki kati yenu.
Ndio.
Wala msije mkataje majina ya miweza yao.
Kwa hivyo mtapata Wakikuyu wakiwa na miweza yao, Wajaluo wakiweza na miweza yao. Yawe amesema msitaje hayo majina kabisa.
Wala kuwapisha watoto, wala kuwapisha watu kwa majina hayo.
Wafalme wa Pili 17:30, anza 17:27. Wafalme wa Pili, tuone ya kwamba kila kabila ilikuwa na muweza wake, kama vile siku ya leo kila kabila iko na jina ya muweza wake, lakini tumeambiwa na maandiko wokovu unatoka kwa Wayahudi.
Inasema ya kwamba lakini pamoja na hayo watu wa kila taifa wakajifanyia miweza yao.
ndio Kwa hivyo watu wa kila taifa wako na jina ambalo wanasema huyu ndiye aliumba mbingu na nchi.
Wakaiweka katika nyumba za malhari.
Ndio.
Na pajuu.
Ndio.
Walipopafanya Wasamaria wa taifa katika miji yao waliokaa.
ndio Kimbiza.
Watu wa Babeli wakafanya
Kwa hivyo watu wa Babeli walikuwa wanaomba nini?
Sukothi Benothi.
Haya, kabila ingine
inasema ya kwamba watu wa Kutha wakafanya Negari.
Kwa hivyo ni kama tunaambia Wamasai wakakuwa na Enkai, wakasema ni yeye aliumba mbingu na nchi. Wajaluo wakakuwa na Nyasaye, Wakikuyu wakakuwa na Ngai, wanasema ati Ngai ako na mwana anaitwa Yesu. Hiyo ni mchezo. Ine tuone ya kwamba makabila yote ya dunia kila mtu anaenda kulingana na jina la muweza wake, lakini sisi tutaenda na jina ya Yawe Elohimu wetu.
Kitabu cha Mika 4:4. Nitasoma basi kama ilivyoandikwa.
Ndio.
Inasema hivi. Inasema ya kwamba bali wataketi kila Mika 4:4 inasema ya kwamba kwa maana mataifa yote watakwenda kila mmoja.
Kwa hivyo kila taifa, kila kabila duniani itaenda kulingana na jina la mweza wake, lakini
kinasema kwamba lakini sisi tutakwenda kwa jina la Yawe,
ndio tutakwenda katika jina la Yawe
Elohim wetu milele na milele.
Ndio.
Inamalizia pale.
Kwa hivyo sisi Afikisha hata hapo na upate kubarikiwa.
siku ile yasema Yawe.
Kuna swali ilikuwa imeulizwa na Mwalimu Ndacha, mbona imeandikwa Yesu na sisi tumesoma tunasema Yashua? Kwa hivyo nikipata wakati tutaangalia, na Jehova ni fake na sio mimi nitasema, maandiko ituambie. Kwa Kiebrania hakuna leta J. Ukisikia mtu anasema Jesus, hiyo ni fake. Kwa Kiebrania do your research. Mariamu aliongeleshwa na Kiebrania na malaika. Tutaangalia katika Mathayo 1:21 aliyosoma Ndacha katika Biblia ya Kiafrika ituambie kama kuna mtu aliitwa Yesu. Ni mchezo.
Haya. Mada inaenda vizuri. Mada inaenda vizuri. Walimu waliotangulia wamechukua dakika zao za kwanza 20 na za 10, dakika 10 za kipindi cha pili. Kwa hivyo wametumia dakika 30 kuelezea wanachokiamini kuhusiana na jina la Mungu. Sasa mwalimu aliyetangulia Ndacha aliweka swali lakini alijapata kujibiwa, lakini mwalimu amesema akipata muda atarudi aweze kulijibu. Sasa kwa sababu walibadilisha mwalimu, na mimi ningependa nibadilishe mwalimu, nimpandishe mwalimu Onyango akuje achunguze madai ya mwalimu aliyetoka jukwani kwa dakika 10, halafu tutaingia kwa kipindi cha maswali, maswali mawili kwa kila upande. Asante, karibu.
Haya basi, tunashukuru Mungu sana. Nafikiri hii mada iko sawa. Kitu ambacho ndugu zetu wanafanya hapa inaitwa sarakasi. Sarakasi kwa nini? Wanajaribu kutuambia ya kwamba jina la Mungu ni moja na hilo jina ndio linafaa kutumika, na ametoa Yohana 4 anasema wokovu watoka kwa nani?
Wayahudi.
Sasa anajaribu kusema ya kwamba Kama jambo lolote halihusiki na Uyahudi na Kiebrania haiwezi kuwa jambo nzuri, si ndio?
Naam.
Lazima itajwe vile ilitajwa Matendo ya Mitume sura yake ni ya 2.
zamani.
Muko na kibarua leo.
Inasema hivi.
Yaani hapa mtabadilishana mpaka giza. Haya, anza hiyo mstari wake ni wa 5.
Inasema, Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa.
twende. Wakati wa Pentekoste walikuweko Yerusalemu nani hao?
Wayahudi wakikaa.
Ndio.
Watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu.
alafu Kwa hivyo pale kulikuwa na watu wa kila taifa chini ya Mimi najua hata Wakenya walikuwa huko, si ndio?
mbingu. Naam.
Kila taifa, kila taifa, Wajaluo wanaweza kuwa walikuwa pale Teremka usikie.
taifa, taifa. kabisa. Basi sauti hii iliposikiwa,
wakati wa Kikuyu na Wajaluo walisikia sauti ya kina Petro,
makutano walikutanika.
Wajaluo na Wakisii walikusanyika pale,
wakashikwa na fadhaa.
Kwa nini?
Kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe.
Kwa hiyo wale ambao ni Wakisii na lugha zingine walisikia mitume wakisema kwa lugha zao Walisikia wakisema kwa lugha zao Si wanataka kuhubiria habari za Mungu?
wenyewe. wenyewe. Naam.
Mko na kibarua, sikieni mahali ninaenda. Sawa eh? Sasa endelea, mstari wake ni wa 9. Chap chap.
Inasema hivi.
Nani walikuwa pale?
Waparthi.
Waparthi walisikia lugha gani?
Ya Kiparthi.
Twende.
Na Wamedi Kiamedi.
walisikia lugha gani? Twende.
Na Waelami Kielami.
walisikia lugha gani? Twende.
Na wakawa Mesopotamia Kimesopotamia.
walisikia lugha gani? Na wale wanaowafundisha kwa lugha hizo walikuwa ni Wayahudi.
Wayahudi.
Twende.
Inasema Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya, karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakirete na Waarabu.
twende. ndio, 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 Hata Waarabu walikuwa pale.
Naam.
Walisikia Injili.
Naam.
Wanasemaje?
Tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu.
Sasa swali itakuwa kwenu, na hapo hatutoki mpaka saa hii. Kama hizo lugha zote zilisikia ukina Petro wakisema matendo makuu mkija hapa mtuambie walikuwa wanataja Mungu kwa Kiarabu kwa jina gani?
ya Mungu,
Maana kulingana na wewe ukisema Mungu ngai ni shetani kulingana na wewe. Sasa ukija utatuambia Petro alikuwa anataja Mungu wao kwa Wakikuyu kwa njia gani? Tigiza tu kichwa hapo. Sijui mnatuelewa nyinyi. Mnasikia eh? Nakuja. Kwanza hiyo ni ya kwanza. Hawa watu na Waislamu hakuna tofauti. Kwa maana Waislamu leo wanatuongelesha Kiarabu nao wanatuongelesha lugha ya Kiebrania. Kwanza mmekosea. 16:15 Marko. Angalia hawa. 16:15 Marko, chap chap.
Inasema hivi.
Soma na wewe.
16:15 Marko.
Mumekosea, Mnacheka.
akawaambia.
Ngoja mtaona shida leo. Akawaambia, mkafanyeje?
enendeni ulimwengu mote, Mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Alafu
aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
kisha Twende.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Wakina Petro na mitume wakienda kuhubiri, ishara zitafuatana na Ya kwanza,
wao. kwa jina langu watatoa pepo.
Mbili,
watasema kwa lugha mpya.
Watasema Mkija hapa mtuambie Petro alikuwa anahubiria Wajaluo kwa lugha gani, ya Kiebrania ama ingine mpya?
kwa lugha mpya.
Natingiza kichwa. Huku fikiria hapo ndio nitapita. Haya, angalia. Sasa maandiko yanasema kumbe mitume wakienda kuhubiri watazungumza lugha Na wanasema tuongee lugha lakini maandiko yanasema wataongea lugha Wacheni uongo.
mpya. ya Kiebrania, mpya.
Ukisema ngai ni shetani, kwanza unadanganya. Nyinyi mnafaa kufungwa. Mnafaa kufungwa. Wale wazazi wetu wa zamani wakija hapa wasikie hawa watu wanafaa kufungwa. Saa hii. Mama yangu alikuwa anaomba Mungu akimuita Nyasaye, tena anapiga magoti. Anasema Nyasaye uora, na Mungu anajibu. Mnataka kuniambia ni shetani alikuwa anajibu? Angalia hao watu. Sasa wale watakao kombolewa ni watu wa kila lugha na taifa. Hata mama yangu si Mwebrania na ajui jina la Mungu la Kiebrania, lakini ataokolewa. 7:9 kitabu cha Ufunuo. Mtuambie hao wanaingia aje na hawajui hiyo lugha. Angalia hao watu. Mama yangu hajui Kiebrania lakini ataokolewa kwa sababu alimuita Mungu kwa lugha yake. Maandiko yanasema watu wataongea lugha mpya. Nyinyi mko kwa lugha ya zamani. Waebrania waliambiwa wataongea lugha mpya. Mbona mnatupeleka kwa lugha ya zamani kama Waislamu? Halafu mnatupatia mtihani sana. Mnataka tuende shule ndio tujue Mungu. Angalia hao watu. Yaani tuende kwa shule tusome Kiebrania ndio tujue Mungu. Nyinyi tofauti yenu na Waislamu ni gani?
Soma hiyo.
Inasema hivi, baada ya hayo nikaona na tazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu,
Twende. Nini? Hao wameokolewa. Twende.
watu wa kila taifa,
Hapana, Waibrania peke yao.
watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha.
Twende. Twende. Ndio. Kwa hivyo Wakisii watakuwa pale na Wajaluo.
Naam, naam
Angalia hawa. Hawa wanasema ni wa Kiebrania peke yao. Sasa wewe ni Mkikuyu unakuja kutuongelesha Kiebrania hapa na utafsiri. Mshindwe. Kumbe watu wataokolewa. Sasa maandiko yanasema vizuri, watu wa mataifa tena wanatoa andiko tu, mataifa walitumia miungu yao. Hiyo ni ukweli. Mataifa, hebu nisaidie Wafalme wa Kwanza 17 10, Wafalme wa Kwanza 23:5. Soma hiyo kwanza. Wafalme wa Kwanza ama ni wa pili? Wa pili. Wafalme wa Pili 23:5, alafu rudi Wafalme wa Kwanza. Mataifa walikuwa na miungu yao. Walikuwa na Baali, walikuwa na Ashtoreth, walikuwa na hiyo miungu. Huwezi kusema hiyo miungu ya mataifa ndiyo Mungu anayeabudiwa na Wajaluo leo. Sisi tunamuita Nyasaye. Tena naweza kuomba vizuri. Nikipiga magoti zaidi nitaomba kwa Kijaluo. Nyasaye huora na atanijibu. Maana hii ni jina yake kwa lugha yangu. Nitaongea lugha mpya. Si ndio watu wa Mungu?
kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mnatupatia mtihani. Tuende tusome Kiebrania ndio tuabudu Mungu. Uongo hiyo. Soma wewe.
Akawaondosha wale makuhani walioabudu sanamu ambao wafalme wa Yuda waliwaweka ili kufukiza uvumba katika mahali pa juu ndani ya miji ya Yuda na katika kila mahali pande zote za Yerusalemu.
Ndio. Maliza. Ndio. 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 Ndio.
Na hao pia waliomfukizia uvumba Baali
Hiyo ndiyo miungu walikuwa katika ibada ya Baali, jua, mwezi, sayari.
na jua na mwezi na sayari na jeshi lote la mbinguni.
Hiyo ndio inaitwa miungu. Mataifa walikuwa na miungu yao. Huwezi kusema ni Wajaluo wa leo. Watu wako kanisani wanaabudu Mungu kama huko kwetu Siaya, si ndio?
Naam kabisa.
Si kuna kanisa la Kijaluo? Unataka waanze kuongea Kiebrania na ni mama mkongwe hata meno imeisha, utaanzaje?
Mtihani
Angalia hao watu. Si lazima aabudu Mungu kwa lugha ambayo anaelewa. Huyu Mungu wenu mbona ako na mtihani? Mbona huyu Mungu wenu ako na mitihani? Anataka tumwabudu Mungu kwa jina lake, kwa lugha ya Kiebrania. Kwanza, kitu moja mnafaa kuelewa ni hii, ya kwamba maandiko yanasema vizuri. Ukisoma Wafalme wa Kwanza 17:33. Sema hiyo. Mko na kibarua. Maana Petro na mitume walihubiria watu matendo makuu ya Mungu kwa lugha zao. Sasa walikuwa wanataja Kiebrania. Wewe unataka kuniambia wale wa Kikuyu walikuwa pale Pentekoste? Petro anasema singelo ngashongana walikuwa wanasikia. Unataka kuniambia Roho aliwawezesha wakaongea hiyo malugha ama waliongea Kikuyu? Na kama waliongea Kikuyu, walitaja Mungu kivipi kwa Kikuyu wakiongezwa na Roho? Vipi nyinyi? Mnatuchanganya. Soma wewe. Soma Wafalme wa Kwanza 17:33. Wafalme wa Pili. Haraka haraka wewe, si lazima niongee mambo mengi eh.
inasema hivi 17:33
Si usome hiyo.
inasema,
Inasema
wakamcha Bwana
hao ni mataifa wakamcha Bwana.
na kuitumikia miungu yao wenyewe.
Huko hatuongei mambo ya masanamu bali ya Ashtoreti na hiyo ingine. Usichanganye watu. Hao ni watu wa mataifa. Kusema Ngai, kusema Nyasaye, kusema Were, hiyo si miungu. Haya, Kutoka 6:3. Jenga hoja sasa. Leo mtatoa jasho hapa. Hata vile mwalimu wa kwanza alikuwa anatutisha akianza. Mtatoa jasho. Unasikia wewe? Unaniangalia. Nilikwambia ukue yawe. Hiyo kanisa yenu. Haya, soma.
Nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi Mwenyezi.
Ndio. Soma. Kama Mungu. Na mwalimu Dasha ametangulia kufundisha jina Mungu maana yake Elohim, sawa?
Naam,
Alijitokeza kama Elohim mwenyewe.
mwenyewe, bali kwa jina langu Yehova
Malisha. Bali kwa jina langu Yehova
sikujulikana kwao.
Alafu huyu anaenda kutoa kitabu cha Mwanzo ati watu wakaanza kuliita jina la Jehova. Kwani kuliita maana yake walikuwa wanalijua. Hilo andiko linasema hakujulikana Sasa Ibrahimu, wapi andiko Ibrahimu alimwita Mungu Yehova?
kwao.
Vipi nyinyi? Mbona hatuelewi? Ah, dakika zangu zimeisha. Asanteni. Na tunarudi.
Nafikiri sasa tuko sawa. Walimu wa pande hii wamechukua dakika zao 30 na walimu wa pande wetu wamechukua dakika zao 30. Kwa hivyo tunaingia moja kwa moja kwa kipindi cha maswali, kwa sababu baada ya hii mjadala tuko na mafundisho yetu yanaendelea mpaka takriban saa 2:30 usiku kwa wale ambao wanaendelea kutufuatilia. Kwa hivyo kwa sababu hawa ndio walioanza mada, wewe keti chini kwanza, tukua mpole. Kwa sababu hawa ndio walioanza mada, watakuwa wa kwanza kuulizwa swali. Kwa hivyo watakaouliza swali ni sisi, swali la kwanza kwa dakika 3, halafu watapandisha mwalimu atakayejibu kwa dakika 5. Kwa hivyo utaratibu utakuwa hivyo. Wao ndio walioanza kuleta mada, sisi tutakuwa wa kwanza kuuliza swali. Kwa hivyo Mwalimu Ndacha, kuja, sijui kama utaongezea lile ulilouliza la kwanza ama utaweka lingine, kwa sababu lile la kwanza hawakulijibu. Karibu sana kwa dakika 3.
Haya, asante. Kwanza mjadala wetu mahali umefika, walimu wa pande ya jina Yahwe peke yake, Elohimu Yashua, nimesema wana kibarua ya kufuta. Na kabla sijauliza swali, ametoa Yeremia 8:8 akajenga hoja ya kwamba waandishi waliharibu, lakini Yeremia 8:8 haikusema waandishi waliharibu. Yeremia 8:8 imesema, mwasemaje sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo. Sasa kumbe torati si uongo, imefanywa. Ni kama mimi nimfanye huyu kuwa wazimu, hawezi kuwa wazimu kwa sababu nimemfanya. Kwa hivyo nafikiri mtatafuta andiko lingine linalosema waliandika uongo, lakini waliifanya kuwa uongo, bado Kiswahili itakuwa ni mtihani kwenu. Sasa swali yangu nitasoma 6:3 Kutoka, alafu naomba kujibiwa swali kama nilivyouliza, tena kwa aya. Sitaki maelezo, sijui kaenda ikateremka ikapiga gurai. Naomba jibu. Soma hiyo.
Inasema hivi: nami nilimtokea Ibrahimu,
Ehe. Sasa sikilizeni, hapa ni Elohim mwenyewe anazungumza, Mungu anaongea, anamwambia Musa. Ehe.
nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi,
Twende. Maliza. Kama Mungu Mwenyezi.
bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao.
Sasa naomba uchukue ile Biblia yao ile, hii iko hapa juu. Soma hiyo haya. Hata hii mada inatakikana tusome hii. Sijui kwa nini hamsomi hiyo yenu. Mnaiogopa? Kwani na mishumari inawadunga? Si msome hiyo. Baadaye msome hiyo ingine, msije mkiongeza jina hakuna. Si tusome hiyo. Ehe.
Nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama El Shaddai, El Shaddai, bali kwa jina langu Yawe sikujulikana kwao.
Kama twende. Kama Aya, sasa mimi nauliza swali. Kama Mungu hana jina lingine, jina lake ni Yahwe, Ibrahimu, Isaka, Yakobo walimjua Mungu ama walimjua Elohimu kwa jina lake Yahwe, ama andiko hilo nalo limefanywa uongo? Mnaelewa eh? Rudia andiko. Au usirudishe hiyo Biblia hapo kwa dakika moja. Chukua brother. Niko dakika moja tu, soma haraka.
Inasema hivi 6:3
Twende. Alafu naomba andiko lolote linalosema miungu ya Wakikuyu ambaye si ya kweli ilikuwa inaitwa Ngai. Soma hiyo.
inasema hivi, inasema nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama El Shaddai, bali kwa jina langu Yawe sikujulikana kwao.
Inasemaje? Twende. Kama Basi sasa mimi nauliza, mbona Isaka, Yakobo hawakujua Mungu jina lake anaitwa Yahwe? Walimjua kwa jina gani? Asanteni.
Nafikiri swali limeeleweka. Kwa hivyo sijui bado mnatafuta majibu ama mko tayari? Na ukikuja unapanda polepole. Alafu Utajibu swali kwa dakika 5. Karibu.
Asante sana mwalimu wangu. Tunaanza na Zaburi 147 verses 19. Kwanza tumalize ya kwanza alafu ya Ndacha ni rahisi. Tunaanza na 147:19.
1 2. Kitabu cha Zaburi 147 147 mstari wake ni wa 14.
19. 19, 147 verses 19. Zaburi Tehillim.
Inasema hivi katika mstari wake ni wa 19, hamhubiri Yakobo neno lake
Ndio. Ndio. Kwa hivyo Yawe amemhubiria Yakobo ambaye ndio Israeli jina lake.
na Israeli amri zake na hukumu zake.
Ndio.
Inasema hakulitenda taifa lolote mambo kama hayo.
Ndio. Kwa hivyo Wakikuyu, Wajaluo hakulitenda, enda uvute hapo. Hakulitenda kabila hebu rudia.
Inasema ya kwamba hakulitenda taifa lolote
Hakulitenda taifa lolote mambo kama hayo.
mambo kama hayo, wala hukumu zake
Hukumu zake watu wa mataifa, watu wa Nyasaye hawajui kitu, hawakuzijua.
hawakuzijua.
Hiyo tulisema ni mbio mbio. Sasa tunataka tumjibu Ndacha. Rudi hiyo andiko ya Kutoka.
Anasoma pale Kutoka 6 mstari wake ni wa 3.
Ndio.
Anauliza kama je, Abrahamu kama alimjua Yahweh.
Kwa swali zote Ndacha amewahi uliza, hiyo ndio ile rahisi kabisa. Ile rahisi kabisa amewahi uliza.
Inasema hivi, anasema ya kwamba kisha Elohim akasema na Moshe, kwanza mstari wa 2.
Ndio. Ndio.
Kisha Elohim akasema na Moshe na kumwambia, mimi ni Yahweh, nami inasema kwamba nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama El Shaddai, bali kwa jina langu Yahweh
Ndio. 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 Bali kwa jina langu Yawe sikujulikana kwao.
sikujulikana kwao.
Kwanza hiyo ni swali. Kwanza hiyo ni swali. Nitolee the scriptures.
Hapo unajua inaweza itampatia headache.
The scriptures.
Acha tumsomee, ndio maana tumekuja na tafsiri nyingi.
Hiyo kwanza ni swali inauliza. Kwa mfano nilisema naitwa Victor, alafu niwaulize kwa jina langu Victor hamukunijua? Hiyo ni swali.
Halafu Union Version ina tafsiri.
Isome aone ni swali. Tumia hata Hallelujah Scriptures. Maandiko ni mengi.
Hallelujah Scriptures inasema ya kwamba hiyo Kutoka
Ndio. Alafu kwanza tuelewe kuna kitu moja tangia tuanze mjadala hadi saa hizi hatujaelewa. Maandiko haya yote ni translation. Ya kwamba ni watu walikaa chini wakayatafsiri. Ndiposa mahali ambapo pana jina Yawe wanavuta wanaweka Nyasaye. Nyasaye alikuwa anaombwa, tunajua historia yake kabla neno lijakuja. Kutetea Nyasaye na mwingine atetea Allah, nyote mko sawa, kwa sababu kwa Kiarabu kusema Mungu ni kusema Allah. Kama wewe unasema Allah si Mungu, kuja hapa useme kwa Kiarabu kusema Mungu sio Allah. Twende.
6:2 inasema ya kwamba and Elohim spoke to Moshe, and Elohim spoke to Moshe and said to him, I am Yahweh, and I appeared to Abraham, Isaac, and Jacob as El Shaddai, and by my name Yahweh
Hiyo ni swali. Soma. Ndio. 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 As El Shaddai. And by my name Yahweh was I not known to them.
was I not known to them. Inasema ya kwamba was I not known to them.
Haya, wacha tumjibu. Kimbia Mwanzo. Ameuliza hata Onyango alisimama akasema toa andiko. Abrahamu alisema Yawe, mimi nakutolea. Leo unaona kibango. Dakika ni 2. Kimbia Mwanzo.
Inasema hivi.
Hezron, haki nimebakisha dakika 2. Kimbia Mwanzo.
Kitabu cha Mwanzo 14 mstari wake ni wa 4 inasema 13 mstari wake ni wa 4.
Mwanzo. Ndugu yangu.
Bereshit.
Ndio.
Mwanzo 13 hapa inasema hivi.
Kwani imepotea? Natoa maandiko ya mawili. Kwa andiko la kwanza, Abrahamu akataja jina la Yawe. Kulikuwa ndio.
Inasema mwalimu 13 mstari wake ni wa 4 inasema hivi.
Ndio. Ndio.
Inasema ya kwamba unto the place of the altar which he had made there at first, and the Abraham called on the name of Yahweh.
Ndio. Yes. Abraham called on the name of.
Yahweh.
Sasa enda 12:7. Nasema ati hakuna andiko amesema Yawe.
12:7 inasema hivi, and Yahweh appeared unto Abraham and said, unto the seed I will give this land, and builded an altar unto Yahweh, unto him and who appeared unto him.
Ndio. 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 And called.
Kwa hivyo alitaja jina la nani?
La Yawe.
Alitaja jina la Yawe Abrahamu. Tumejibu, hiyo ilikuwa swali. Kwa sekunde 30. Mbona wengine wanasema ya Nyasaye, Mungu, Ngai? Soma Ufunuo 13 mstari wa 3. Babeli, confusion. 13, majina ya makufuru.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 13 mstari wake
13 anza mwanzo ama 17 enda mstari wa 3. Tuone ya kwamba na ujue ya kwamba Ufunuo 12:7 shetani amedanganya ulimwengu wote. Sasa watu wanasema kwa Ngai, kwa Ngai, kwa Nyasaye, kwa Nyasaye, kumbe wako Babeli, confusion. Jina ambalo liko na salvation. Soma.
inasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana viremba 10, na juu ya vichwa vyake ana majina ya makufuru.
Ndio. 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 Kwa hivyo ana majina ya maandiko inasema jina lake ni ya.
Makufuru. Yahweh,
Watu wanasema jina lake ni.
Yehova.
Kwanza nifungulie hii Revised Standard ya mwisho nikishuka. Revised Standard hapo mbele tuone Yehova maana yake. Yehova ina meaning. Niliwauliza swali kama kuna letter J kwa Kiebrania hawajajibu. Soma Revised Standard ya 1958.
Nasoma katika Dibaji ukurasa wa 5 inasema ya kwamba the word Jehovah,
Ndio. The word Jehovah, ukisikia mtu akisema Jehovah, hiyo si kitu kubwa.
inasema ya kwamba does not accurately represent any form of the name ever used in Hebrew.
Asante.
Haya. Tunashukuru ijapokuwa mwalimu aliyetoka jukwani kidogo si mwadilifu wa muda, amepitisha kwa dakika moja. Kwa hivyo mwalimu atakaye kuja nyuma yake kwa dakika 5 kuchunguza kama amejibiwa ama kuthibitisha kama amejibiwa kwa dakika 5. Mwalimu Ndacha kwa dakika 5. Alafu nitakuongezea moja kwa sababu yeye pia amepitisha kwa dakika moja. Kwa hivyo utakuwa na dakika 6 za kuthibitisha kama umejibiwa. Karibu.
Haya, kwanza kitu ya kwanza, swali yangu sijajibiwa. Na swali yangu vile nilivyouliza na vile ambavyo nimejibiwa na mjibuji ni kwamba hajajibu, kwa sababu nilitoa aya tena kwa Biblia waliokuja nayo tena yenye wametafsiri. Sasa labda sasa watuambie katika hizi Biblia zao kuna ingine ambaye si sawa na kuna ingine ambaye ni sawa. Sasa naomba uchukue Biblia yao yenye wamekuja nayo 6:3, kitabu ni cha Kutoka. Alafu katika Zaburi 147:19 haijasema Mungu amemhubiria Yakobo jina lake, amemhubiria Yakobo neno lake. Soma andiko. Ehe, inasemaje?
Inasema hivi: nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Elshadai,
Ehe, kama El Shaddai.
bali kwa jina langu Yawe sikujulikana kwao.
Hapo kuna question mark.
Hapana,
Ni yetu Biblia hiyo?
hapana, ni yao.
Ni ya nani? Kwa hivyo hakuna question mark, si swali.
Hakuna, hapana.
Kwa hivyo Mungu hakujulikana na Ibrahimu kwa jina gani?
Yawe,
Lakini hawa wanatuambia lazima tumuite Mungu, na Ibrahimu hata hajui jina.
Yawe, Yawe,
Sasa kama Ibrahimu hajui jina Yawe, anajua kwa jina gani?
El Shaddai.
Sasa kwa hivyo Mungu akiitwa El Shaddai anaitika, akiitwa Yawe anaitika.
Naam, naam,
Kwa hivyo kuna watu alijitambulisha kwao akaitwaje?
Yawe,
Alafu kwengine akajitambulishaje?
El Shaddai,
Kwa hivyo Mungu jina lake kulingana na wanaomuita anaweza itwa jina moja, lakini kwa watu tofauti.
tofauti.
Sasa chukua hiyo Holy Bible. Ile kitu wamenifurahisha, wanakubali tafsiri na maelezo zake, si ndio?
Naam.
Nisomee hiyo 6:3, hiyo Holy Bible 6:3, nisomee pale chini. Kwanza jina Yahweh haliandikwi vile mmeliandika hapo. Nilikwambia linaandikwa katika namba 3 tu. Hebu soma hapo chini.
6:3.
6:3.
Literally
Literally
Hebrew, sorry, his Hebrew H Y H W H Y H W H.
Hebrew H Y H. Kwa hivyo ni Y H W Sasa soma.
H.
Hebu soma, inasomeka Yahweh.
Hapana.
Kwa hivyo Hebrew linaandikwaje?
YHWH.
Chukua hii Biblia yao uone vile wameandika hiyo Yawe. Soma Yawe hapo juu. Hapo 6:3.
Inasema hivi. 6:3 inasema, nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama El Shaddai, bali kwa jina langu Yahweh.
Limeandikwa hivyo na Waibrania?
Hapana.
Waibrania wanaandikaje?
Y H W H.
Y H Hao wameandika hivyo.
Yahweh.
Sasa mbona mlibadilisha? Sasa sisi tukimuita Mungu, tumuite Mungu ni shida. Lakini wao wakibadilisha sisi Nyani haoni kudure.
si shida. Naam.
Si shida. Nyani haoni kudure. Mimi ile kitu najua ni ya kwamba katika Biblia yenye walikuwa wanasoma tangu mwanzo limeandikwa jina Yehova na limeandikwa jina Mungu na jina Bwana. Tuko pamoja?
Naam.
Hebu nisaidie 40 Zaburi 135:17.
Inasema hivi. 17 inasema zina masikio lakini hazisikii.
35.
135:17.
Hebu soma Psalms, hebu soma 19.
19 inasema, Enyi mlango wa Israeli, muhimidini Bwana.
inasemaje? Muhimidi nani?
Bwana.
Sasa hapo wao wanafuta, wanaweka jina gani?
Yawe.
Sasa sisi na yao nani wanafuta?
Ni wao.
Si wao ndio wanafuta?
Naam.
Wakisoma wanafuta, wanaweka lile ambaye Kwa hivyo Mungu hakujulikana jina lake Elohim, Yahweh, kwa nani?
lingine halijaandikwa.
Kwa Ibrahimu. Lakini kwa wengine walijulikana.
Walijulikana.
Kwa hivyo sisi kama Wakikuyu tunamuita Mungu aje?
Ngai.
Tunamuita Jehova. Yehova, Jehova.
Naam.
Ngai si jina, ni kusema Elohim, mwingi wa nguvu. Kwa Wakikuyu ni kusema Ngai. Kwa Waibrania ni kusema Elohim. Jina lake anaitwaje? Yehova ama Yahweh. Tuko pamoja?
Naam.
Kwa hivyo na hivyo ndivyo hivyo. Kwa hivyo swali yangu hakujibu. Swali yangu hakujibu. Sasa nikasema kwa mfano wale katika bahari kulikuwa na miungu bandia, miungu ya bahari, masanamu. Walikuwa wanaita bahari, sawa eh?
Naam.
Lakini Mungu wa Israeli alikuwa ana jina anaitwa Yehova.
Yehova.
Hebu nisaidie Zaburi 187 mstari wake ni wa 13. 189:13. Hebu angalia hapo.
89:13.
Inasemaje?
Inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema mkono wako ni mkono wenye uweza.
Wangapi? Unasema ngapi hapo?
89:13.
189:13. Hebu angalia kama ni hiyo. Ama 68:4. Hiyo hiyo Zaburi.
68 verse 4. Inasema hivi. Muibieni Mungu, Lisifuni jina lake.
Twende.
Mtengenezeeni njia ya barabara.
Jina lake.
Apitaye majangwani kama mpanda farasi.
Maliza.
Jina lake ni Yahu.
Jina lake ni nani?
Yahu.
Basi mimi nafikiri mimi sina shida na hiyo kwa sababu imeandikwa.
Haya. Nafikiri tunaenda sawa. Mada yetu inakaribia kumalizika ili tuweze kuingia kwa masuala mengine. Sasa imebaki kibarua kwao kuuliza swali yenye wanajua hatutajibu. Kwa dakika 3 wapandishe mwalimu atakayepatika swali ambalo yenye wanajua hatutajibu. Mwalimu Ndacha amethibitisha kuwa yeye hakujibiwa lake. Haya, sasa na wao pia waulize swali kwa dakika 3 yenye wanajua hatutajibu. Kwa hivyo kama mko tayari kuja kwa dakika 3, aulize swali.
Waefeso 5:6 ama 6:5. Watu wamedanganywa. Waefeso.
1 2 inasema Katika kitabu cha Waefeso 5:6 mtu inasema kwamba mtu asiwadanganye kwa maneno,
ndio. 5:6. Mtu asisimame hapa awadanganye kwa maneno. Hasomi maandiko, ni story tu. Kwa maneno ndio.
kwa maneno yasiyo yana maana. Inasema kwa kuwa kwa sababu ya hayo hasira ya Elohimu wajia wana wa uasi.
Kwa sababu ya hayo, kwa sababu ya watu wanasimama hapa wanapeana story instead wasome maandiko. Tumesoma ya kwamba jina Jehova ni jina bandia. Mtu anasimama anasema anaitwa Jehova. 24:4, wacha tusikie naye Mwokozi wetu alisema aje kuhusu watu ambao watadanganya. 24:4.
Kitabu cha Mathayo
Mimi nafurahia kwa sababu kila mtu ambaye amesimama hapa ana akili timamu, anasikia hawa wanasema aje, na nimekuambia kwamba hapa katika Kamukunji Roundabout kumetokea historia, the first preachers to translate the name of a person. Kwa historia hakuna. Nimesema kama mtu anaitwa Ndegwa hata aende USA haezi itwa Bull, kwa sababu Ndegwa ni jina la Kikuyu kumaanisha bull. Kuna president alikuwa anaitwa George Bush, angekuja Kenya angeitwa John Piper, lakini leo tunaambiwa anaitwa Nyasaye, anaitwa Mungu. Babeli confusion. Twende.
inasema ya kwamba katika 24:24 kitabu cha Mathayo inasema ya kwamba kwa maana watatokea mamasihi wa uongo
Mwokozi akasema aje? Kwa hivyo kutatokea watu wa uongo, ndio,
na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza yamkini hata na walio wateule.
ndio. 24:4
24:4 inasema kitabu cha Mathayo, Yeshua akajibu akawaambia,
Mathayo, ndio. Yashua ama Mwokozi akajibu akasema, niulize swali.
mtu asiwadanganye.
Kwa hivyo mtu asikuje hapa awadanganye,
Inasema kwamba kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi Masihi.
ndio. Aya, watu wasidanganye. Mathayo 1:21, African Bible.
Kitabu cha Mathayo 1:21
Ndio hiyo malaika amemtokea Miriamu, dakika ni moja. Hii ndio swali. Malaika amemtokea Miriamu akampatia jina. Je, alimpatia jina Yesu? Kwa maana jina Yesu halina maana, halina ukombozi. For example, Jesus in English, the letter J is just 500 years old. How can a person who lived 2,000 years ago claim to have a name just 500 years old? Tutaangalia vitabu za historia ziko hapa. Hakukuwa na letter J ati Jesus, jina ambayo ina ukombozi.
inasema 1:21 kitabu cha Mathayo inasema ya kwamba atamzaa mwana jina la Yesu.
Ndio naye atamuita maelezo.
Inasema ya kwamba pale chini katika maelezo yake Yesu, jina la Yesu wa Nazareti, inasema ya kwamba ilikuwa ni Yeshua.
Ndio, ndio, ndio. Haya, twende 5. Tuone ya kwamba alikuja kwa jina la Baba, nao wengi wakamkataa. Alikuja na jina la Baba, nao wengi wakamkataa, lakini kuna mwingine amekuja anajiita Yesu, ambaye amewekwa huku kwa misalaba. Yesu huyo ndio watu wanaomba. Wacha tusikie.
Kitabu cha Injili ya Yohana 5:43
Alikuja kwa jina la Baba. Wakati unasema haleluya, hausemaji haleluje kwa sababu jina si Jehova. Haleluya maana yake msifuni ya. Akasoma 68:4 kitabu cha Zaburi, kwa jina langu ya. Unajua amesoma na Kiswahili Yahu, kwa Kiingereza ni ya. Soma.
inasema hivi, mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu
Kwa hivyo hii ndio swali. Mwokozi anasema alikuja kwa jina lake, yani Yashua.
wala hamnipokei.
Na kuna watu wengi wamekataa Yashua, wanasema jina ni jina, lakini mwingine amekuja kwa jina lake Yesu, Jesus, Yesu, huyo amepokelewa.
Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe mtampokea huyo, mtampokea huyo.
Ndio.
Inamalizia mahali pale.
Asante sana. Sasa ndio hilo swali langu. Nataka Brother Ndacha aniambie, huyu Yesu ndio Yashua anabadilika badilika, akifika Kisumu anaitwa jina lingine, akifika Nairobi anaitwa jina lingine, kwa maana jina ndilo wokovu. 4:12 kitabu cha Matendo ya Mitume, nitasoma nikirudi.
Mwalimu Onyango, swali limeulizwa kwa dakika 4 ijapokuwa tulipe.